Dira ya Mchana, mimi ni Flora Mwano. Serikali ya Marekani kupitia shirika lake la misaada ya maendeleo USAID imepatia Tanzania msaada wa dola milioni 407 sawa na shilingi bilioni 895 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Fedha na Mipango imesema fedha hizo zitasaidia kuendeleza sekta za kilimo, afya, nishati ya umeme, elimu na utawala bora katika kipindi cha miaka 5 ijayo kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Makubaliano hayo yametiwa saini jijini Dar es Salaam kati ya mkurugenzi wa shirika la USAID Sharon Cromer na katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Servacius Likwelile. Msaada huo ni sehemu ya dola milioni 800 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 1.76 ambazo serikali ya Marekani imepanga kuipatia Tanzania ili kufanikisha mpango wa pili wa maendeleo wa taifa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kiasi hicho cha fedha kitatumika na serikali ya Tanzania kupitia mfuko mkuu moja kwa moja, wakati kiasi kingine kitatumiwa na taasisi zisizokuwa za kiserikali zinazofanya shughuli zake hapa nchini kufanikisha malengo ya msaada huo. Miradi iliyopewa kipaumbele ni pamoja na kupambana na ukimwi na kifua kikuu, uzazi wa mpango, kupunguza vifo vya mama na mtoto, kukuza utawala wa kidemokrasia, usimamizi wa rasilimali za taifa na kuwekeza kwenye sekta ya umeme ili kuimarisha sekta ya viwanda na uzalishaji mali.